Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina ninaitwa Baraka George Udoba, natoka kampuni ya Ufugaji Bora. Mimi ni fundi wa local cage, namaanisha keji za kuku kama mnavyoziona. Hii ni keji ya mbao, lakini nadhani vipindi vyetu mmeshaviona tunatengeneza sana keji za chuma pamoja na keji za mbao. Sasa leo tuko kwa mteja tunatengeneza keji ya mbao ya kuku 400 na tumeona ni vyema tuweze kushare au kushirikiana kuwaonyesha walau katika hatua tuliofikia. Hapa tupo katika hatua ya kutengeneza keji, japo hatujaweza kukamilisha keji yetu. Nafikiri tukishamaliza pia tutaweza kufanyaje kuwaletea video ambayo imekamilisha hiyo keji. Ila kuna mambo matatu ambayo nilikuwa nataka niyazungumze ya msingi sana ambayo unaweza ukafuga au unaweza ukatumia kufuga kuku katika kiwango kizuri au katika ufugaji bora ulio sahihi ili uweze kuepukana na magonjwa ya aina tofauti tofauti. Kitu cha kwanza, sisi watengenezaji wa keji, ila tunashauri namna nzuri ya ufugaji na vitu gani au njia zipi uzitumie ili uweze kufuga katika hali ya usalama. Kwa nini tunatengeneza keji? Keji ina kazi nyingi sana, nafikiri zipo mnazozijua na zipo ambazo nyinyi hamzijui. Sifa ya kwanza ya keji, keji inaweza kutumika katika eneo dogo na ikabeba kuku wengi. Kwa nini? Kwa sababu keji hii inakuwa katika hatua ya ngazi, yani inatengenezwa katika mfumo wa ngazi kama mnavyoona. Sisi tuna partition ya kwanza na tuna partition ya pili ambayo iko chini yake, umeona? Na pia kama paa ingekuwa iko juu zaidi tungeongeza na ya tatu, lakini hizi mbili tafsiri yake ni kwamba wale kuku ambao wako chini na walioko juu ndio wamefanya kwamba wawe wengi katika eneo dogo. Maana yake ni nini? Kuna watu wana ndoto ya ufugaji na kutengeneza mradi mkubwa, lakini isipokuwa kitu kinachowashinda wanakuwa wana eneo dogo. Lakini unapotumia keji, maana yake ni nini? Kwamba keji inaweza kubeba kuku mara mbili mpaka mara tatu. Maana yake sehemu ambapo zile square mita zetu zilikuwa zinaruhusu tuweke kuku 500, tukitumia keji, kwa maana hiyo tuna uwezo wa kuweka kuku 1500 au tukaweka kuku 1400. Kwa hiyo inakuwa ni nafasi nzuri ya wewe unakuwa umeshatumia eneo vizuri kwa kutumia keji. Hiyo naweza kusema ni faida namba moja ambayo tunaweza kuipata katika keji zetu. Aidha iwe keji ya mbao au ya chuma, lakini inaweza kufanya kazi sawa sawa na ikaweza kukuletea wewe manufaa katika eneo lako, kwamba eneo dogo ukafuga kuku wengi zaidi. Jambo jingine la msingi ni kwamba hii keji inakuwa katika mfumo wa partition. Baadaye tutakata partition chumba kimoja, alafu kutoka hapo mpaka hapa tutakata chumba kingine ili tuweze kuwaonyesha kwamba hizi keji zina vyumba vyumba. Alafu hivi vyumba vyumba vinatusaidia nini katika ufugaji? Vyumba vyumba vinatusaidia tuweze kujua idadi ya kuku waliopo katika eneo husika. Umeona? Mfano chumba kimoja tumeweka kuku 20. Tunajua kabisa kuku 20 wapo katika chumba hiki. Kwa maana hiyo kama kuku wa mayai katika slope yao ya mayai tutakuwa tunaangalia, tunapoanza kuokota yale mayai tutagundua kumbe katika hiki chumba tumeokota mayai 14. Umeona kuna kuku 6 wanapatikana katika chumba fulani ambao wana shida katika suala la nini? La utagaji. Kwa hiyo sisi huduma yetu tutaelekezea moja kwa moja katika chumba fulani kwa sababu ndio tumeona kuna tatizo la upungufu wa mayai. Ni tofauti na kama utafuga chini, itakuwa ni ngumu kujua ni kuku wapi ambao hawatagi na kuku wapi ambao wanataga. Kwa hiyo itakuwa ni issue wewe kuweza kusolve hilo tatizo. Hiyo ni faida ya pili. Tuna faida nyingi sana katika suala la keji. Na faida ya tatu au ya mwisho kwa siku ya leo ambayo naweza nikaimalizia ni kwamba keji inaweza kupunguza muda. Kwamba unatumia muda mchache kuweza kuhudumia kuku wengi sana. Pia inaweza kutumia kijana mmoja badala ya vijana zaidi ya mmoja katika mradi wako. Amini kwamba unapokuwa na mradi wa kuku 1000 unaweza ukatumia vijana kuanzia wawili mpaka watatu ili uweze kuhudumia swala la usafi, swala la chakula, swala la maji, kiujumla kuweza kuhandle system nzima ya tuseme katika banda lako, katika kuku wa mayai. Lakini sasa unapokuwa na keji unaweza kutumia kijana mmoja tu kuweza kuhudumia kuku hao ambao ulikuwa umeshawafanyaje, umeshaanza kuwafuga. Tafsiri yake ni nini? Mifumo yake inakuwa iko nje, iko automatically. Manake hapa tutaweka mfumo wa maji, kule mbele tutaweka mfumo wa mayai, tutaweka na mfumo wa nini? Tutaweka na mfumo wa chakula. Kwa hiyo ni rahisi yule kijana kupita na chombo akaweka chakula. Nafikiri video zangu nyingine mmeshaweza kuziona zinazoonyesha kwamba nikiwa nalisha chakula kuku kwenye mfumo wa gata. Na suala la bati ambazo tunazitumia kuweka katika nini? Katika sehemu ambapo keji ya juu ili wale kinyesi chake kisiwafikie wa chini. Hapa katikati katika hii partition tunachoweka bati ambayo hii bati itakinga ule uchafu wa chini, kwamba ule uchafu wa juu usifike chini kwa Ukilinganisha na kama utakavyofuga chini. Ndugu wapenzi watazamaji, sisi tunatoka kampuni ya Ufugaji Bora, tunapatikana Dar es Salaam, ila mikoani tunafika kwa ajili ya huduma ya keji. Tunaomba mtupigie simu katika namba hizo zinazoonekana hapo, tuweze kuwasiliana, tuweze kushauriana na tuweze kutengeneza miundo iliyo mizuri zaidi ili tuweze kufikia katika lengo la ufugaji bora. Na pia vipindi vyetu jaribu kusubscribe, kushare, comment ili tuweze kupata vipindi zaidi ya hivyo. Na sisi kuna vipindi tunafundisha, tunaelimisha namna nzuri ya ufugaji bora. Sasa sina ziada, siku nyingine tutaona zaidi faida za keji na matumizi yake kiujumla. Naomba muweze kufuatilia vipindi.